Habari gani mwanamichezo wa D Exclusive ya Duma TV? Langu jina naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Ebana, leo takuletea uchambuzi kuhusiana na EPL, lakini pia kuhusiana na VPL, ligi kuu Tanzania bara hapa Bongo. Bana, jana Simba Sports Clubs, mnyama huyo alikipiga dhidi ya JKT kule Dodoma. Bana, kama tunavyojua, pila biliani, pila sambusa, pila keki, pila vitu soft soft vyote linapatikana Simba Sports Clubs. Watu walikuwa na beza kwamba Simba hawezi kupata matokeo mazuri akiwa ugenini, lakini kwa mara ya kwanza jana Simba ametuprove wrong kwamba mimi ni mnyama tu na nitabaki kuwa mnyama na nitaendelea kuwa mnyama. E bana, jana JKT Tanzania amechezea goli 4-0, lakini moja kati ya magoli pendwa kabisa ilikuwa ni goli la Jose Miquissone, huyu Baraka Mpenja anapenda kumuita hivyo. E bana, tukiangalia goli la Jose Miquissone alofunga jana, kwangu mimi naweza nikasema ni goli la pili, goli bora sana. Goli la kwanza kwangu mimi sasa nampa Prince Dube, mchezaji wa Azam. Huu ni bonge moja la striker ikiwa amejiunga na Azam msimu huu. E bana, jana Simba aliupiga mwingi sana kiasi kwamba ambapo nikasema sasa huyu Simba kuelekea tarehe 18 itakuwaje? Lakini as we know, dabi ya Kariakoo ya Simba na Yanga ni dabi kubwa sana. Inakuwaga haina mwenyewe, yoyote anaweza akashinda. Lakini pia bado tuko VPL. Jana Azam amekipiga dhidi ya Kagera Sugar. Hawa walamba sukari jana wamechezea goli 4-2. Bana, napomzungumzia Prince Dube ni namzungumzia mmoja kati ya striker ambaye msimu huu naweza nikamtabilia makubwa sana. Jana amefunga goli 2, lakini pia ametoa assist moja ambayo ilifungwa na mchezaji wa Azam. Bana, msimu huu ni mgumu sana. Ukiangalia this time Azam yupo kileleni pale. Lakini pia tukiangalia Simba ni mnyama mkali, anaongoza kuwa na goli nyingi, lakini Azam amekuwa akimkazia na kumwambia brother, this time hii ni zamu yangu hii. Simba iko mshindi wa pili, Yanga iko mshindi wa tatu. Simba na Yanga wanalingana points, lakini wamezidiana magoli. Lakini pia Azam naye kajitahidi, ana goli nyingi, ana pointi nyingi, anaongoza ligi. Jana ilikuwa usiku mbaya sana tukizungumzia EPL. Jana tumeona Abdulaziz, jana Liverpool kapigwa goli 7 na Aston Villa. Ni kitu ambacho watu wengi walikuwa hawawezi kukiimagine na wala kuwaza kama hicho kitu kitakuja kutokea kwa aina ya quality ambayo Liverpool anayo na Aston Villa jinsi alivyo. Amenusurika kushuka daraja tunajua. Gemu ya jana unahisi ni kitu gani ambacho kiliwapa nguvu Aston Villa na kusema kwamba leo Liverpool hatoki tukampiga goli 7-2?
Bwana, kwanza ni game ambayo imeshangaza watu wengi sana Kendrick, na ukitaka kujua kwamba magoli 7 ni mengi, hebu yageuze kuwa chapati kwanza. Ukitaka kufahamu kwamba magoli 7 ni mengi sana, yageuze kuwa chapati afu utafikiria ni mengi kiasi gani. Plani ya mwalimu Dean Smith ndio ilikuja kuwaua kabisa Liverpool na tukasahau kabisa zile ndoto za Jurgen Klopp, mwalimu wa Liverpool, kuhusu ushindi na kuhusu ubabe na ufalme wa kuitawala ligi kuu Uingereza. Angalia Dean Smith alivyokuja na plani yake ya kuanza kushambulia tu. Ukitaka kuwafunga Liverpool vizuri, wamiliki watawale kila sehemu, ndio kitu ambacho amefanya mwalimu Dean Smith jana kwa kuweza kufanya hivyo. Angalia Klopp alikuja na full mkoko, kile kikosi ambacho kilichukua ubingwa msimu uliopita ndio hiki kikosi ambacho anacho. Ule moto ambao mwalimu Klopp alikuwa nao msimu uliopita ndio moto ambao msimu huu upo, lakini Dean Smith akaamua kutokaa kinyonge katika uwanja wa nyumbani wa Villa Park, anapaki kikosi chake kile kile, dakika ya 4 tu anaandika goli. Fikiria mpira ulikuwa una kasi kiasi gani. Ukitaka kuwafunga Liverpool wazidi kwenye kila kitu, kuanzia kwenye goalkeeping kwa Martinez ambaye ametoka Arsenal, lakini kuanzia kwa mabeki, viungo mpaka washambuliaji, wao wanacheza kwa chemistry moja. Hicho ndio kitu mwalimu alifanikiwa sana kwenye pressing, passing, Kila kitu forcing mpaka kwenye spidi za wachezaji waliweza kuwashinda. Lakini Liverpool hawakuwa wabaya sana, lakini mpira ulikuwa unaboa sana kuangalia baada ya kipindi cha pili, kwani magoli mengi sana yaliingia. Tumsifu pia Mo Salah kwa kuweza kufunga magoli mawili, kwa sababu ameonyesha na yeye ukipiga mimi naweza nikajifuta upande, ukinipiga upande wa kulia naweza nikajifuta kidogo na nikakurudishia vile vile. Kwa hiyo hata kama unanipiga usijibwetee kitu kwa sababu umepata nguvu za kunipiga. Lakini tuwasifu sana Aston Villa kwa sababu ni moja kati ya timu ambayo msimu uliopita ilitaka kushuka daraja, timu ambayo ilikuwa imenusurika chupu chupu, nafasi ya 17 ndio iliwabeba kidogo kusema kwamba Aston Villa iweze kuendelea na ligi kuu msimu huu. Tuliomba dua sana kipindi hicho Mbwana Samatta, lakini kibaya zaidi au kizuri zaidi, kibaya kwetu sio Tanzania, mtu ambaye amesajiliwa baada ya Mbwana Samatta ametupia spana tatu jana, ametia kamba tatu tatu.
Piga spana.
Anaondoka na mpira katika mechi ya kibabe sana. Ameonyesha wanaume katika mechi ya kiwanaume, japo yeye ni mvulana. Anaitwa Ollie Watkins, anakuja kupiga goli tatu, kamba muhimu sana. Mwalimu Klopp anafanya hivi kofia yake, anainama chini, hana cha kufanya. Kitu pekee ambacho Aston Villa jana wali win ni kuchezea mpira speed. Ukitaka kuifunga Liverpool kuwa na speed. Beki wa dunia Virgil van Dijk jana alipigwa tobo na Jack Grealish, huyu huyu ambaye tulikuwa tunaona anamnyima pasi Samatta. Jack Grealish anakuja kutupia goli mbili, anafunga ukurasa magoli katika magoli ya Aston Villa, lakini anakuja kuonesha thamani yake katika kikosi cha Aston Villa. Team captain anaiongoza timu, mwanaume analeta wanaume katika mechi ngumu sana, mechi kubwa sana. Liverpool nani wa kuwasahau? Liverpool amemfunga Barcelona pale Anfield. Barcelona hii ilikuwa na Lionel Messi, aliyekuwepo Philippe Coutinho. Barcelona hii yenyewe kali ambayo yupo Suarez. Unaiachaje, unaifunga Barcelona afu unakuja kufungwa na Aston Villa? Mpira ni kitu cha ajabu sana Kendrick, ambacho nimewahi kushuhudia maishani mwangu. Football is a fair play game, lakini kuna wakati mpira una matokeo ya kusikitisha sana Kendrick.
Bana, tunaangalia tumzungumzie kidogo moja kati ya star pendwa kabisa Tanzania, Mbwana Ali Samatta. Bana, wakati Mbwana Ali Samatta ana move on, mara kukuwa na tetesi ameuzwa, wengine ameenda kwa mkopo, whatever. Mpaka sasa hivi mimi sijui kama Mbwana Ali Samatta alitolewa kwa mkopo au aliuzwa kabisa. Kama unajua labda unifahamishe.
Mkataba wa Mbwana Samatta ulikuwa ni wa miaka 4 pale Aston Villa, lakini kutokana na uwepo wa wachezaji ambao wana uwezo zaidi ya Mbwana Samatta kama huyo Ollie Watkins ambaye jana tu ametupia goli 3, mchezaji mdogo kabisa, ni kitu ambacho kimeinyima kabisa, kimeifanya nafasi ya Samatta imekuwa finyu kabisa. Ina maana basi kuna wachezaji wengi wamesajiliwa akiwemo Traore, bonge moja la mchezaji ambaye alishawahi kucheza Chelsea. Samatta anatokea KRC Genk na bado kiwango chake hakikuwa kizuri. Hivyo mkataba wake ulikuwa miaka 4. Kipindi ambapo anatoka Aston Villa anaenda Fenerbahce, inasemekana mkataba wake ulikuwa wa mkopo wa mwaka mmoja mpaka msimu huu utakapoisha. Akifanya vizuri Mbwana Samatta kwenye huo mkataba anaweza akaendelea moja kwa moja na Fenerbahce na kuiacha kabisa Aston Villa kutokana na makubaliano. Lakini mpaka kwa sasa inasemekana ni kwa mkopo wa mwaka mmoja mpaka msimu huu utakapoisha. Lakini kwenye kipengele cha mkataba wao au makubaliano yao ni kwamba Mbwana Samatta ataendelea kuitumikia Fenerbahce endapo atakapofanya vizuri na wanaweza kumuuza moja kwa moja. Japo kuna tetesi zinasema kuwa Aston Villa hawana tena mpango na Mbwana Samatta, kwani wameshapata suluhisho au wameshapata majibu ya maswali yao kuhusu nani mfungaji bora atakayeongoza Aston Villa. Hivyo tutegemee yote, lakini Samatta hayupo pabaya. Ametupia kamba mbili, Mtanzania wa kwanza kutupia magoli katika ligi ya Uturuki. Bonge moja la kichwa, lakini anakuja kupiga goli la mguu wa kushoto, bonge moja la goli. Anaandika rekodi nyingi sana Mbwana Samatta. Kitu ambacho anakiofa ni kitu kikubwa. Aston Villa wanaweza wakajiuliza wakaweka kichwa chini kwa sababu mtu ambaye amemwacha naye anazidi kuperform, lakini inaweza likawa jambo zuri kwa Aston Villa kwa sababu huenda akitaka kumrudisha Samatta atakuwa wa moto bado. Kwa hiyo tuone ligi ambazo zinachangamka sana, kwa sababu ligi kuu Uingereza, Kendrick, kama ulivyoona matokeo yaliyokuwa siku hizi. Wiki iliyopita Pep Guardiola alipigwa goli 5, watu tukamcheka sana, tukakaa katika vibanda tukawa tunazungumza Pep anapigwaje 5, lakini sasa hivi anamkaribisha Ole Gunnar Solskjaer, kocha wa Manchester United, bwana welcome to my world. Anamkaribisha tena Jurgen Klopp, kocha wa Liverpool, welcome to my world. Kwa hiyo ilipigwa 5, lakini Man U akaja akapigwa 6, Liverpool mwenyewe ndo akaja akamalizia wiki goli 7. Jogoo amechinjwa siku ya Christmas na leo asubuhi watu wanamnywa supu. Jana wamemula, lakini sasa hivi wanamalizia kumnywa supu bwana.
Bana, hivi unahisi kiwango cha Samatta, Mbwana Ali Samatta huyu mshambuliaji hatari na uwezo wa Ollie Watkins, hivi unahisi Watanzania tulikuwa na haki yoyote ya kudoubt na kwenda kushambulia kwenye peji zao, hata tukisema tulinganishe tu uwezo wa Mbwana Ali Samatta na Ollie Watkins? Kwako wewe Abdulaziz, unahisi yupi ni mchezaji bora?
Ollie Watkins anatufumba mdomo, zile nyodo ambazo tulikuwa tunazo katika peji ya Aston Villa zinaanza kutupa aibu ambayo tulikuwa, kwa nini tulikuwa tunalaumu, kwa nini tulikuwa tunatukana. Tukiletwa profile ya mchezaji mmoja baada mmoja, profile ya Samatta itatubeba kwa sababu Samatta ni mmoja kati ya wachezaji ambao amefanya vizuri sana, amecheza, alikuwa top scorer. Samatta ameimbwa sana akiwa KRS Genk, lakini akiwa Aston Villa ameofa kitu gani? Mechi 10 na ngapi amecheza, lakini angalia magoli aliyofunga, angalia performance ambayo amefanya, ameperform. Lakini ukimwangalia Ollie Watkins katika mechi chache alizocheza anakuja kuwapiga Liverpool magoli 3. Angalia kitu gani ambacho anakiofa. Mtoto mdogo sana, ana spidi, ana nidhamu ya mchezo na anajua anataka kitu gani, lakini pia anajua Aston Villa na Waingereza wanataka kitu gani. Ni mdogo ambaye raia wa nchi ya Uingereza, kwa hiyo anabebwa na pressure ya Waingereza wenyewe, lakini vile anajiproud kwa sababu ni mwanzo wa ligi, ana mwanzo mzuri kabisa. Mimi naweza kusema kwamba matusi yetu alikuwa na faida kwa sababu tulikuwa tunampenda Samatta kuliko tunavyoipenda Aston Villa sisi wa Tanzania. Lakini pia tulikuwa tunamtakia kila la heri Samatta. Tunahitaji acheze, ni Mtanzania wa kwanza kucheza katika EPL. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kuendelea kujiproud kwa kila kitu. Ollie Watkins ameonyesha ubora sana, ni bonge la striker, lakini anaimudu ligi kuu ya Uingereza. Uingereza pagumu sana, lakini simaanishi kwamba Samatta yuko vibaya sana kiasi kwamba hawezi kucheza ligi kuu ya Uingereza. Uingereza haitofautiani sana na Uturuki, lakini Samatta kiwango chake tukilinganisha na kiwango cha Ollie Watkins, Ollie Watkins kutokana na hizi mechi ambazo amecheza na performance ameonyesha, mimi nitamchukua Ollie Watkins kwa sababu anaofa vitu vingi, umri unamruhusu, lakini pia anatupia magoli kuliko bwana Samatta pale EPL.
Bana, hebu tuangalie jana jinsi ilivyokuwa siku mbaya pia kwa mashabiki wa Man United. Bana, Man alipigwa goli 6. Ni kitu sana cha kushangaza mtu kama Man kupigwa goli 6. Vipi kwa Tottenham? Hivi unahisi ni kitu gani ambacho Tottenham walikuja nacho cha tofauti ambacho kilikuwa kigumu sana kwa Man United kuwadhibiti?
Ni vigumu sana kumfunga Manchester United katika uwanja wake wa nyumbani Old Trafford, uwanja ambao Alex Ferguson ameandika rekodi nyingi sana, uwanja ambao Ole Gunnar Solskjaer ameaminiwa na Alex Ferguson aje kuonyesha mambo makubwa sana, lakini ni uwanja ambao ulikuwa machinjio miaka 15 nyuma, machinjio ya watu wengi sana. Ni uwanja mgumu sana, lakini uwanja ambao Jose Mourinho ambaye alishawahi kufundisha pale kikosi cha Manchester United, hivyo anajua falsafa zote za kile kiwanja, anajua jinsi gani ya kumfunga Ole Gunnar Solskjaer. Ni kocha ambaye amekuja baada ya Jose Mourinho. Mourinho ana kikosi bora sana kuanzia golini mpaka kwa namba 9. Ina maana formation zake zote ambazo anazipanga anaamua yeye aanze na 442, 433, aanze na 4231, anacheza mfumo wowote ule Mourinho ambao unampa kile kitu ambacho anakitaka. Umeona? Uwezo wa Harry Kane, uwezo wa Lamela, uwezo wa Lucas, uwezo wa wachezaji wote wanaonesha kwamba jinsi gani walitafuta goli. Tumsifu tu Jose Mourinho kutokana na plan zake, lakini pia amemachua, ni kocha mkubwa sana ambaye amefundisha mechi nyingi sana kuliko Ole Gunnar Solskjaer ambaye ameaminiwa sana na Manchester United. Lakini kuna swali la kujiuliza, kwa nini Manchester United anafungwa katika kiwanja chake cha nyumbani kabisa? Siku zote mtu mkubwa sana, mtu mzito naweza kusema pale Manchester United anaitwa Neville amekuwa akilaumu sana. Tunatakiwa tumtafute beki mzuri ambaye atamsaidia Harry Maguire kucheza vizuri sana. Jana Patrick Evra, mchezaji ambaye alishawahi kucheza kwa mafanikio sana katika kikosi cha Sir Alex Ferguson pale Manchester United, alikuwa mchambuzi, alikuwa anaichambua ile mechi katika kituo cha matangazo cha Sky Sports. Alikuwa anaihoji pia na kauli ya Neville kusema kwamba tunataka Harry Maguire aweze kutafutiwa msaidizi bora kama unavyomuona Lamine Moro na Bakari Mwamnyeto, a solid defense, kwamba ukuta mgumu sana pale Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tukisema tunamchukua Lamine Moro, tumtafutie mchezaji mzuri ambaye anaweza akamfit Lamine Moro, ndio kitu ambacho kinatokea Manchester United. Kwa nini tumchukue Harry Maguire, tumtafutie mchezaji mwingine ambaye anaweza akatengeneza pacha nzuri pale, kwa sababu mchezaji ambaye yupo anaweza asifiti vizuri. Patrick Evra alilaumu sana kwa nini Neville anasema hivyo, tumtafutie Harry Maguire mchezaji mzuri, kwa sababu aliuliza tena Patrick Evra kwamba vipi kuhusu Maguire mwenyewe, yupo sahihi kwa 100%? Jana kuna goli ambalo Maguire lilifungwa kutokana na makosa yake. Angalia mipira ambayo ilikuwa ikipigwa jana, Beki unapotakiwa unapokosa mpira unatakiwa kudefense labda kwa kuweka mikono nyuma na kukaa solid hapo hapo. Maguire imepigwa pass katika zile second ball, Maguire ameondoka katika position, kitu ambacho kiliwapa Tottenham nafasi nzuri sana. Mtu anakuja anapiga goli, mwisho siku tunaangalia kambani. Plani ya mwalimu Jose Mourinho alikuja kumtoa mchezaji ambaye tulikuwa tukiamini kwamba ni forward, akaja akamuingiza Lucas ambaye ni beki. Tunakuja kumwangalia Jose Mourinho wa Chelsea zamani, akipaki ukuta, akipaki basi, anakufunga, ana uwezo, ana speed, lakini pia vile vile ana hard defense, ana solid defense, ana uwezo mzuri sana. Hivyo tumpe kongole za dhati kabisa mwalimu Jose Mourinho, lakini pia tumshauri tu Ole Gunnar Solskjaer akisuke sasa kikosi chake. Tumechoka kuiona Manchester United ya tetesi kila siku. Leo anakuja Mandzukic, kesho anakuja nani? Lakini kitu kingine ambacho walikuwa akisingizia jana ni kuhusu kadi nyekundu ambayo amepata Antonio Martial, raia wa Ufaransa, winga huyo hapa na namba 9 pale Red Devils katika mashetani wekundu, katika kikosi cha mashetani wekundu. Mapema sana alipata kadi nyekundu, lakini sio kisingizio tosha kwa sababu kipindi yeye yupo ndani, pira biriani lilianza kupigwa na Tottenham Hotspur. Hivyo haikuwa sababu kusema kwamba kwa sababu ya kadi nyekundu ndo tumefungwa. Hapana. Mpira ulionekana. A football is an open game, Kendrick. Mpira ni sehemu, kitu ambacho kinaonekana wazi kabisa. Alikuwepo Antonio Martial, lakini pia lilipigwa pira biriani, pira sambusa, pira kababu kutoka kwa watoto wa Jose Mourinho. Tumpe sana sifa zake kwa sababu wiki iliyopita hakupata matokeo mazuri, amekuja kudhihirisha ubora wake katika wiki hii. VPL inaongozwa na Everton sasa hivi katika mechi 4 na point 12. Sa Ancelotti yuko moto sana pamoja na kijana wake anaitwa James Rodriguez, wenyewe anamuita James Rodriguez. Kiwanja kiko moto sana. Ligi kuu VPL inataka kufanana na EPL kwa sababu timu kubwa zinapata matokeo makubwa, lakini at the same time timu kubwa zinapata matokeo mabovu huko timu ndogo zikiongoza.
Bana, hichi kitu kikubwa sana Abdulaziz. Mimi naomba tumalize kwa sababu umechambua vizuri. Mimi naitwa Kendrick.
Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, napatikana hivyo kupitia ukurasa wangu wa Instagram, andika alwatan_Abdulaziz, tutapata mambo mengi sana ya kimichezo.
Asante.
DX Cross.